Design kama kila kukicha mambo kwa Harmonize yanazidi kwenda kombo kutokana na vitu ambavyo kwa sasa hivi tunaviona, au sio?
Yes, of course, maana amekuwa ni mtu ambaye watu wengi wanatarajia kusikia kitu kipya kutoka kwake kila siku, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inaonekana kama spidi aliyokuwa nayo kipindi yupo Wasafi kwa maana WCB inakuwa inapungua kwa kiasi fulani hivyo. Kwa hiyo watu wengi watamani kujua nini hasa kipo nyuma ya pazia.
Wanaongelea spidi ya nyimbo ambazo anakuwa anazitoa. Nyimbo hizi design kama zinaonekana spidi yake ni ndogo sana.
Yes, of course, ameonekana akitaka kuiga mfano kama wimbo ambao amerelease leo, kwa maana ya kwamba huu wimbo haujanistua. Kitu alichokifanya kama vile kutaka kuiga kitu ambacho aliwahi kukifanya Diamond Platnumz, kwamba anaachia wimbo alafu haufanyii promotion yoyote ile, kwamba wala utaona amepost Instagram au kupost sehemu ile lenye anausikilizia, unaenda kama baada ya masaa 3 au masaa mpaka sometime mpaka masaa 15 hivi ndipo anakuja kupost. Aliwahi kuvunja rekodi ya kuachia wimbo ambao hakuposti kabisa, lakini ndani ya masaa 24 huko umeshafikisha viewers milioni.
Nani huyo Diamond, au sio?
Diamond hapa namzungumzia.
Ya, na akaingia hadi trending, na kuna clip moja hivi alishawahi kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, wako kwenye ofisi wanacheka na kusema kwamba da WCB siku hizi mna technique kweli kweli. Diamond Platnumz alikuwa anaongea mwenyewe kwamba WCB siku hizi mna technique bwana. Yaani mnatoa nyimbo hamposti kwenye Instagram lakini bado inakuwa namba 1 on trending, viewers wanaongezeka, inakuwa ni moto kweli kweli. Lakini watu wengine wakitoa nyimbo lazima waziposti kwenye kurasa zao za Instagram. Ni design kama ilikuwa ni maneno fulani vya vijembe, au sio? Kwamba kwa upande wa pili kwamba hamna msanii yoyote hapa Tanzania ambaye anaweza kutoa wimbo alafu asiuposti kwenye Instagram yake alafu ukawa hit, au sio?
Yeah.
Lakini kwa Harmonize mambo yameenda kombo bwana, na yeye alijaribu kufanya hicho kitu lakini kimemtokea puani, au sio?
Na of course mara nyingi wanasema siku zote mkubwa anabaki kuwa mkubwa tu. Kwa hiyo kitu alichokifanya Harmonize, of course, ukiona moja au nyingine unaweza ukasema kwamba level hizo hajafikia bado, maana alafu asio posti kwamba tu ni uache wimbo utembee mwenyewe, maana wimbo wake ambao umeuliza leo wimbo haujanistua, ameuposti alafu akauacha umekaa pale zaidi ya masaa 15, ndo kwanza ulikuwa na viewers 3,000.
Za kutoa wimbo alafu asiuposti. Kweli.
Yani kitu cha kusikitisha cha ajabu sana kwamba unaachia wimbo msanii mkubwa level zake ndani ya masaa 15 unajikuta kwamba una viewers wachache sana.
Una viewers wachache sana.
Kwa hiyo baada ya kushtuka akaona kwamba kitu hicho kiwezekana, ndo akaja akaposti kwenye page yake ya Instagram, akaattach na hiyo caption ambayo ilikuwa ni ndefu sana kidogo, ndo kwa boosted kwamba ndani ya muda mfupi tukaona kidogo viewers wameongezeka mpaka sasa hivi ninavyozungumza wanaelekea wengi wengi kwenye 20,000, lakini bado ukikompare, hata kama ni kwamba anaweza akatumia kisingizio kwamba maybe kwa sababu alikuwa hajauposti ndio maana umekosa viewers wengi, lakini kiuhalisia level alizopo yeye na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, tutegemea kwamba ngoma ile hata kama asipoiposti bado ingekuwa na viewers wengi sana, kwa sababu ingekuwa ya moto tu, maana
Wapo viewers wengi. Ingekuwa ya moto tu. Kwa sababu kwanza ni ngoma mpya, unajua ni ngoma ya singeli, na manake ni ngoma yake ya kwanza kutoa yenye mahadhi ya namna hiyo.
ni ngoma ya singeli mahadhi ya singeli. Naam, ukizingatia mpaka hata audio yake yenyewe bado ipo trending mpaka sasa hivi namba 2, kwa ni kitu ambacho watu wengi wanategemea kwamba video yake ingekuja kuwa ya moto sana. Sasa
Lakini audio imeshatoka. Namba 1 ni Haunistui ambayo ni ngoma yake ambayo aliachia video. Namba 2 ni Tepete. Manake audio tayari imeshatoka, si ndivyo? Ya, sasa hii kitu design kama inavyoonekana kwamba Harmonize hiki kitu kimemshinda cha kutoa wimbo alafu asiuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kimeshamshinda. Lakini pia tukiongelea speed hata ya hii ngoma ya Haunistui ambayo video yake alisema ni movie, sasa hivi iko namba 1 on trending, lakini watu wanalalamika kuhusiana na viewers. Manake watu hawa view, au sio?
Naam, of course inakuwa trending, lakini sasa unajiuliza kwamba sasa hivi inaelekea siku ya 4 sasa ukamilika, lakini bado hajagonga 1M milioni. Na mtu akumbuka kipindi yupo WCB Wasafi alikuwa akirelease ngoma itakaa ndani ya masaa 24, ikienda sana 26 ishafikisha viewers milioni, lakini sasa hivi unaona kabisa kwamba siku ya 4 sawa, upo namba 1 trending, lakini haijafikisha 1 million viewers hamna, kama ambavyo tunaona online anaambulia patupu bule bule, yani pakapu.
Viewers hamna. Wanasema viewers hola. Sasa tulikuwa tunaangalia hapa maoni ya watu design kama wanasema kwamba hii ni dalili ya kwamba Harmonize design kama kaanza kupoteza mashabiki. Na kwa sababu unajua wale viewers ni watu, au sio? Ya, viewers sio robot wala viewers sio nini. Yaani viewers ni watu. Maana yake ni kwamba kama siku 4 lakini bado haijafikisha 1 million, it means kwamba kuna mashabiki ambao tayari Harmonize kawapoteza.
Yeah, of course, na anazidi kuwagawa zaidi, maana kama ameamua kutoka, unajua mara nyingi mtu anavyojibrand kwenye kitu ambacho upo, watu wanakufahamu kupitia kitu hicho. Sasa Harmonize ametoka kupitia Bongo Flava, watu wengi wanamfahamu kupitia mziki wa Bongo Flava. Sasa maamuzi yake yeye sasa hivi kuja kuhama akarudi upande wa Singeli, maana yake wale mashabiki waliompenda yeye wakati anaimba Bongo Flava, wakati huo pia hawapendi mziki wa Singeli. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine atakuwa tayari ameshawapoteza. Lakini
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unajua hata Diamond Platnumz ni aga anaimba hizo nyimbo za singeli na nini, lakini bado zinaondoka. Unaona kama mahadhi ya wimbo wa Baba Lao. Design kama ni wimbo fulani hivi wa asili, lakini bado umeondoka pia. Si Bongo Flava ile.
Na of course sio Bongo Flava, lakini huwezi kusema kwamba wimbo Baba Lao ni Singeli. Kwa namna moja au nyingine hapana, ukatalia kwa sehemu moja hiyo sio Singeli, ni na unafanya muziki ambao umedeviate kidogo, yani umebadilika kidogo kutoka kwenye Bongo Flava, lakini bado huwezi kuipa kusema kwamba ile ni Singeli.
Yeah, sio, yeah, of course sio singeli.
Tofauti na alichokifanya Harmonize, ile ni Singeli pure 100% na aina ya nyimbo ambazo mshazoea wakizimba kina Dogo Mfaume na wasanii wengine wa Singeli kama.
Kwa hiyo unataka labda ndo sababu imesababisha hadi huu wimbo usitembee, au sio?
Yeah, of course, maana yake watu wengi hawakutarajia kwanza kuona kitu kama hicho anakifanya Harmonize, maana yule si mziki wa Singeli, si mwanamuziki ambao, sio msanii ambaye anaimba nyimbo za Singeli. Kwa hiyo yeye pengine alitarajia kwamba atapokelewa kwa mapokezi tofauti, sababu watakuwa na kwamba amefanya kitu kipya na kama alivyojieleza kwamba yeye hachagui biti, kila aina ya biti anapita nayo. Lakini sasa kuna wakati mwingine unatoka kwenye brand ulioijenga kwamba watu wamekuzoea ukiona ukiimba Bongo Flava, ukiimba nyimbo fulani hivi za mahaba ambazo mtu yeyote anaweza akasikiliza. Unajua sawa, Singeli ni aina ya mziki ambao umekuja kujengeka kuzoelewa kama ni mziki wa Uswahilini, unapenda na soko lake unapenda sana, lakini bado huwezi kulinganisha soko la mziki wa Bongo Flava na soko la mziki wa Singeli.
Lakini una soko lake.
Ikumbuke kwamba Bongo Flava sasa hivi ni mziki ambao umeshakuwa mkubwa sana. Unaona Diamond Platnumz anapata show nyingi sana nje ya nchi kupitia mziki wa Bongo Flava. Mpaka hapo unapozungumza yupo Steve Green kwa akiendelea na hatua za mataifa ya Afrika na nje ya Afrika kupitia mziki wa Bongo Flava. Lakini unapokuja kuzungumzia Singeli sasa hivi ilipo, sidhani kama kuna msanii wa Singeli sasa hivi ambao ameshafikisha Singeli kimataifa, kwa maana kwamba sasa kuvuka boda.
Manake anaweza kuwa Harmonize anaweza akaifikisha.
Sasa unaweza kuona sasa kwamba ni kitu kipya anakuja kukianza. Kwa hiyo ni kazi ambayo unaianza moja sasa, kwamba yeye mwenyewe of course pale kwenye caption yake mwisho amesema, ameweka hashtag ya Singeli to the world, kwa maana ya kwamba sasa anakuja kuanza moja kutoa mziki ambapo kutoka level iliyopo kama umezoeleka ni mziki wa asili ya Kitanzania, utoe hapa sasa kupeleka mbele, kitu ambacho inakuwa ni kazi ukilinganisha na mziki wa Bongo Flava ambao tayari umeshaenda mbele, tayari upo kimataifa. Yeye mwenyewe tayari umeona ameshapata linki kubwa na wasanii wakubwa kutoka Afrika Mashariki mpaka Mashariki ya Kati kule mbali, tayari na Nigeria huko wapi tena na link.
Nigeria huko wapi?
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwake kubase kwenye kitu ambacho kimemtambulisha, tofauti anachokifanya sasa hivi kuja kutoa kitu kipya ambacho kilikuwa hajawahi kukifanya, then aanze kukikuza mwanzo kufika kupeleka juu, kitu ambacho inakuwa ni kazi ya ziada kwa sababu
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kukuta kwamba angetoa labda ngoma kama vile Haunistui, si ndivyo? Alafu akaacha kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, viewers wake wasingeenda kama huu mziki wa Singeli ambavyo umeenda, au sio?
Yeah, of course mimi naamini kabisa kwamba hata kama asingeposti vile au kuipromote bado ingetembea, kwa sababu Haunistui ni mziki ambao watu wengi wamezoea kumuona akiimba na wamemfahamu kupitia aina hiyo ya mziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kingeenda tu chenyewe. Lakini sasa unavyoweka muziki wa Singeli kwa mtu ambaye hajazoea kabisa kumuona akifanya vile, kwa hiyo ndio maana sometimes wanasema okay, yani anaweza kuwa nichukulia kama baba ni bonus track fulani hivi, yani amefanya wimbo kama tu ile anajiburudisha burudisha fulani tu hivi kama kuonyesha kwamba anaweza, lakini sio serious wimbo ambao amezoeleka kuonekana akifanya, ambao watu wengi wanamjua kupitia mziki wa Bongo Flava.
Bwana, maoni ni mengi sana ya watu na sisi tumejaribu kupita nao baadhi tu, kwamba watu wanalalamika Harmonize hawajamzoea kuona kwenye singeli za Swai, muziki haujatembea na vitu kama vile. Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.